Wasuluhishi wa mzozo kati ya Israel na wanamgambo wa kundi la Hamas wameilaumu Israel kwa kukiuka sheria ya masuala ya binadamu kwa kuitumia njaa kama silaha ya kivita. Ukosoaji huo dhidi ya Israel umetolewa baada ya kusitisha uingizwaji wa chakula na mahitaji mengine katika ukanda wa Gaza jana Jumapili. Mengi zaidi anaarifu Angela Mdungu.
Wakati makubaliano ya kusitisha vita yakiwa katika hali tete, Israel imezuia uingizwaji wa misaada Gaza, huku ikitahadharisha kuwa Hamas huenda ikakabiliwa na madhara zaidi kama makubaliano ya kusitisha vita hayatarefushwa. Kundi hilo kwa upande wake limekataa wazo la kurefusha muda wa makubaliano ya awali kwa siku nyingine 42. Kutokana na msimamo huo wa Hamas, Umoja wa Ulaya umeulaani uamuzi huo, umeitahadharisha kuwa hatua ya Israel ya kuzuia misaada inahatarisha watu kukumbwa na hali mbaya ya kiutu. Naye mkuu wa ofisi ya masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher ameuita uamuzi huo wa Israel kuwa ni wa kutia hofu, akisema sheria ya kiutu ya kimataifa inabainisha wazi kwamba ni lazima misaada ya kibinadamu iruhusiwe. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake Stéphane Dujarric amezitaka pande mbili za mzozo huo kufanya kila juhudi ili kuzuia kurejea katika mapigano Gaza, na ametoa pia wito wa kuachiliwa kwa mateka. Awali, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa amepitisha pendekezo la Marekani la kusitisha vita kwa muda wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Pasaka, saa kadhaa baada ya makubaliano ya awali kumaliza muda wake.
Israel has
Israel imeukubali mpango wa mjumbe wa Rais Donald Trump, Steve Witkoff, wa kuongeza muda wa kusitisha vita. Katika kipindi hicho tunaweza kujadili masharti ya kusitisha vita yatakayovimaliza kabisa vita vya ukanda wa Gaza.
ceasefire that will end the war in Gaza.
Ikiwa Hamas itabadilisha mawazo na kukubaliana na pendekezo la Israel, mapigano yatasimama hadi mwisho wa mfungo wa Ramadhani Machi 31 na katika kipindi cha Pasaka kufikia Aprili 20. Masharti ya makubaliano hayo ni kwa wanamgambo wa Hamas kuwaachilia huru nusu ya mateka walio hai na waliokufa katika siku ya kwanza ya utekelezaji, huku mateka wote waliosalia wakitakiwa kuachiliwa huru mwishoni. Kundi la Hamas kwa upande wake, hata hivyo, limesema limedhamiria kwa dhati kutekeleza mapendekezo ya awali ya makubaliano ya kusitisha vita yaliyopangwa kuingia katika awamu ya pili sambamba na mazungumzo yanayodhamiria kuvimaliza kabisa vita vya Gaza.